Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tutegemee surprise nyingine zaidi kwa sababu watu walimzungumzia sana sisi za Manzoki, lakini tumeona usajili mpya wa mchezaji mpya kabisa kutoka barani Ulaya. Kunaweza kuwa na surprise zaidi ya hiyo?
Hakuna surprise. Wachezaji wetu wote ambao tumewasajili tumeshawatangaza. The only surprise ambayo tunayo kesho ni mpira mzuri ambao wachezaji wetu watauonesha. Watu hawajamuona Okra, watu hawajamuona Okwa, watu hawajamuona Pape Sakho, a new Pape Sakho, watu hawajamuona Shomari Kapombe, watu hawajamuona Mohamed Hussein mtu wa Dubai. Kwa hiyo niseme tu surprise ya kesho ni big ball, ni boli kubwa ambalo nakwenda kupigwa pale na watu wetu.
Kwa watu ambao hawajui vizuri St George, wanadai mmechukua timu ambayo mna uwezo wa kuitandika kirahisi.
Basi waje wao tucheze nao kwenye Simba Day.
Yes, na kingine kuhusiana na usajili ambao umefanywa msimu huu. Tuliona Simba msimu uliopita ilicheza vizuri na kufika hatua ya robo finali ya michuano ya CAF. Msimu huu target ya Simba inabaki ni ile ile, kuendelea na consistency ya kufika robo finali, au tutegemee Simba sasa finali baada ya usajili mzito?
Target yetu kama Simba ni nusu finali. Hiyo ndo target yetu. Kila msimu ukianza ni nusu finali. Tunaitaka hapo. Robo finali haiwezi kuwa target ya Simba ambayo tumeshacheza robo finali tatu mpaka wa leo. Kitu ambacho hatuja achieve mpaka sasa ni nusu finali, ndiyo ambayo tunaitafuta. Na ukiangalia aina ya usajili ambao tumefanya, unaona kabisa tumekusudia na tumeidhamiria robo finali na tunaamini kabisa tutafika huko.
Upande wa pili walikuwa na Pitso Mosimane, lakini Pitso speech yake kabla ya kuja Tanzania alivitaja vilabu vikubwa vyote viwili na anaonyesha kuifahamu vizuri sana Simba na alisema anatamani kuhudhuria matamasha yote mawili. Tutegemee kuna mwaliko kwa Pitso pia kutoka kwenu?
Kama ametamani kuja kwenye Simba Day, ni mtu wa boli, huwezi kumnyima, na sisi tunamheshimu sana. Tutaangalia uwezekano. Sijajua CEO kama amefanya mialiko, kwa sababu wageni wengi wa CAF wako Tanzania hapa. Nitaenda kupata confirmation nijue ni mtu gani wa Afrika amepata invitation, lakini nachoamini ni kwamba Simba Day ni tamasha ambalo linawavutia watu wengi sana kuja. Watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanavutiwa na Simba Day. Kwa hiyo ni tamasha ambalo hakuna mtu anapenda kulikosa. Ni tamasha ambalo linateka hisia za Waafrika wote.
Kwenye burudani hapa, kwenye ushereheshaji tuliona upande mwingine wao wamefanya vile walivyoweza. Tutegemee Ahmed, licha ya kuwa ndiyo msemaji mkuu wa klabu, anaweza asiwe mshereheshaji mkuu wa tamasha la kesho.
Ya, kwenye kuuliza sio lazima useme upande ule walifanya vile. Unaweza tu kuuliza mmejipangaje kwenye ushereheshaji na jibu likapatikana. Sisi tumejipanga kwenye upande wa ushereheshaji. Tutakuwa na Adam Chomvu, tutakuwa na Mami Baby ambao ndo watakuwa watumbuizaji washereheshaji wakuu pale, na baadaye kwenye muda wa kutambulisha nitaingia mwenyewe mtu mzima kuja kufanya bala kubwa la kufungia siku.
Tutegemee surprise ya wasanii au ni huyu Zuchu ambaye tumemuona?
Wasanii tuna Zuchu kama main artist, lakini tuna vijana wetu ambao tunaamini ni Simba kweli, ni watu ambao wakikuja kuperform hawaje kuperform kwa sababu ya fedha, wanakuja kuperform kwa sababu wanafanya kazi za nyumbani. Tunaye Meja Kunta, kila mmoja anafahamu Meja Kunta ni mtoto wetu, ni Simba halisi, anakuja kufanya kazi za nyumbani, anajituma, anajitoa kwa ajili ya Simba yake. Tunaye vile vile Whozu, ni kijana wetu, ni Simba mwenzetu, anakuja kufanya kazi ya nyumbani kwao, lakini vile vile tunaye Tundaman anakuja kufanya balaa zito na ana wimbo special kwa ajili ya Simba Day kesho.
Baada ya Simba Day una mpinzani tarehe 13. Wanasimba wamekaa mtaani wanasubiri kuona tamko kutoka kwa semaji lao kubwa la CAF.
Focus yetu ni kesho 8/8 Simba Day. Tukishamaliza hapo sasa tutaanza kuangalia nani anakuja mbele yetu, lakini kwa namna ambavyo tumejiandaa msimu huu, tumejiandaa kufanya balaa kwenye kila mechi ambayo iko mbele yetu. Lengo letu ni kurejesha makombe yetu yote ambayo tumeyapoteza msimu uliopita, tukianza na ngao ya hisani.
Tutarajie kesho kumwona Mserbia uwanjani ambaye ametambulishwa hii leo.
Yeah. Lazima atakuwepo, ametambulishwa, maana yake ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kesho pia atatambulishwa naye atakuwa sehemu ya timu. Kucheza, kutocheza linasalia kuwa ni jambo la mtaalamu Zoran Maki.